Habari za wakati huu, karibu katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari. Mtu mmoja auawa na kiwiliwili chake kukatwa pande mbili huko Tabora.
Akitoka asubuhi kusoma magazeti tu, akitoka pale anakwenda mjini.
Hana stori zozote, unakuta tu labda ametoka tu hivi nje.
Majirani wamwelezea Dr. Louis Shika anayetuhumiwa kuvuruga mnada wa majumba ya Lugumi. Waandamanaji 200 wakamatwa Moscow, Urusi kwa kuandamana kinyume cha sheria.
Jaza tena unacheza dogo. Tanzania wanasawazisha.
Na Taifa Stars yamenyana na Nguchiro wa Benin. Na moja kwa moja tunaanzia huko Tabora. Vipande vya mwili wa mtu mwenye jinsia ya kiume vimeokotwa mapema hii leo katika reli ya kati kutoka Tabora kuelekea Kigoma, maeneo ya nyuma ya kiwanda cha nyuzi Tabora mjini. Mwandishi wetu Juma Kapipi aliyekuwepo shuhuda katika tukio hilo anatuarifu zaidi.
Mapema asubuhi, wananchi mmoja baada ya mwingine walikuwa wakisogelea eneo hili la kiwanda cha nyuzi kushuhudia vipande viwili vya mwili wa mwanaume mmoja ambaye hakuweza kufahamika mara moja. Lilikuwa ni tukio ambalo lilishtua baadhi ya wananchi waliofika eneo hili, wengine wakihisi huenda ukawa ni mwendelezo tu wa matukio ya mauaji ambayo yalijitokeza mapema wiki iliyopita, ambapo miili ya watu wawili ilikutwa kwa nyakati tofauti katika maeneo hayo ya kata Tambukareli.
Yaani kila mtu nimemshangaza kwa ujumla. Mtu ameuawa, ameletwa kwenye reli, mithili ya kwamba labda reli ndo nani treni ndo imemgonga, lakini ukimwangalia mazingira alionayo yako tofauti na kitu kinachoitwa treni imempitia binadamu. Yaani mtu amekatwa, amegawanywa vipande viwili. Sasa hili ni swala ambalo kwa kweli kwa kila mmoja anajaribu kushindwa kupata maamuzi ya haraka.
Mwaka jana na penyewe tulikuta mwili wa marehemu huko hivyo, na mwaka huu tena.
Maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora walifika mapema tu mara baada ya kupewa taarifa kuhusiana na tukio hilo.
Tumepata taarifa, tumefika eneo la tukio. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, sisi tunasubiri wenzetu wa jeshi la polisi ili kwa ajili ya kuwashirikiana, kwa sababu vyombo hivi tunashirikiana.
Zimamoto walilazimika kumwaga maji relini kusafisha damu iliyokuwa imetapakaa kwenye reli. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Tabora linachunguza kifo cha mtu huyo pamoja na matukio mengine yaliyojitokeza katika eneo hilo siku za hivi karibuni. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani NECTA Dr. Charles Msonde ametangaza kufanyika kwa mitihani ya kidato cha pili kuanzia kesho, ambapo jumla ya wanafunzi 521,855 wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo ya upimaji kitaifa kuanzia Novemba 13 hadi 24 mwaka huu. Pia katibu mtendaji huyo wa NECTA amesema mtihani wa upimaji kitaifa wa darasa la 4 utafanyika kuanzia Novemba 22 hadi 23 mwaka huu, ambapo wanafunzi 101,195,970 wamesajiliwa kufanya mtihani huo.
Katika upimaji wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 521,855 ndio wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa kidato cha pili. Na kati ya hao waliosajiliwa, wavulana wako 251,570 sawa na asilimia 48.21, na wasichana wako 270,285 sawa na asilimia 51.79. Katika upimaji huu wa kidato cha pili pia tutakuwa na watahiniwa 56 wasioona na watahiniwa 330 wenye uono hafifu ambao maandishi yao yanakuzwa ili waweze kuona vizuri wanapofanya mitihani yao au upimaji wao huu wa kitaifa. Mwaka jana 2016 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili walikuwa 435,075. Kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,195,970 wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa darasa la 4.
Dr. Msonde amesema mpaka sasa hakuna taarifa za ukiukwaji wa taratibu za mtihani wa kidato cha nne unaoendelea mpaka hapo majumuisho ya pamoja yatakapofanyika. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimanga Darajani Tabata jijini Dar es Salaam ameelezea namna anavyomfahamu Dr. Louis Shika anayetuhumiwa kuvuruga mnada wa uuzaji wa nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi zilizokuwa zikiuzwa kwa ajili ya kufidia shilingi bilioni 14 anazodaiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Dr. Shika alijitokeza kutaka kununua nyumba zote tatu za Lugumi kwa jumla ya shilingi bilioni 3.2 huku akiwa hana asilimia 25 ya malipo ya awali ambayo alitakiwa kulipa kwa siku ya mnada, hali ambayo imesababisha ashikiliwe na polisi. Estabela Malisa ametembelea maeneo anayoishi Dr. Shika na kuongea na mwenyekiti pamoja na majirani.
Tabata Mawenzi, yani maeneo ya Kimanga hapa jijini Dar es Salaam, na nikiwa naingia kabisa katika nyumba ambayo inajulikana sasa kwa sasa hivi kwa nyumbani kwa Dr. Louis. Nataka kujua, je, humu ndani alikuwa anaishi na kina nani na ilikuwa anafanya shughuli gani hasa katika mji huu wa Dar es Salaam na mpaka kujitokeza katika uuzwaji wa nyumba na kutaka kununua nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi.
Sasa umefika unamrekodi mpaka video.
Na hichi ndio chumba cha Dr. Louis Shika ambaye imesemekana ndiyo aliharibu mnada wa uuzwaji wa nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi zilizokuwa zinauzwa na kampuni ya udalali ya Yono, na sasa ambaye yuko katika kituo cha Central hapa jijini Dar es Salaam kwa mahojiano zaidi kutaka kujua kwamba nani alimtuma na je, ni nini hasa kilimfanya mpaka kufika hapo na kwenda kuharibu mnada huo, na majirani nao wanazungumziaje kuhusiana na yeye kuishi hapa pamoja na serikali za mitaa kwa ujumla.
Kama hana shughuli maalum, sababu ameonekana akitoka asubuhi kusoma magazeti tu, akitoka pale anakwenda mjini. Na baadaye tukafuatilia mwenye nyumba, akasema yeye nyumba amempangisha pale lakini hamlipi chochote.
Mwenye nyumba naye yuko katika mitaa hii au ni yuko mbali na mitaa hii?
Katika kuwasiliana na mwenye nyumba tulimpigia tu simu, anasema yuko Mbeya, anaishi Mbeya.
Mimi nimemkuta.
Ulimkuta? Na hapo ulihamia mwaka gani?
Mwaka huu.
Na story labda mkiwa mnaozungumza naye au hamjawahi kukaa hata mkazungumza kidogo?
Hana stori zozote, unakuta tu labda ametoka tu hivi nje, anarudi ndani, anafika anakaa ndani. Ehe, labda hivyo, labda amemsalimia babu, shikamoo, marahaba, anakaa ndani basi.
Na hili basi ni moja ya duka ambalo alikuwa akipita pita katika mitaa hii na kuulizia vitu hapa, na penyewe nako tukataka kujua, je, labda alikuwa akipita na mtu au alikuwa akipendelea nini hasa katika duka hilo,
Kwanza sio mwongeaji sana. Pili, hata akiagiza kitu, anaweza kuagiza kitu ambacho hakipo. Na ukimwambia kile kitu tayari nimekileta, anakuambia basi subiri tu atakuja wateja kununua. Kwa hiyo ni kwamba in short mimi nilimkaa tu nikamwangalia nikamwona kama vile ni mtu ambaye hayupo sawa.
na labda kuna watu walikuwa wanaongozana nao.
Hana mtu yote anaongozana naye.
Watu wapatao 200 wamekamatwa katikati mwa jiji la Moscow nchini Urusi baada ya kujaribu kuandamana kinyume cha sheria katika maandamano yaliyoitishwa na kundi la kutetea uzalendo nchini humo. Kukamatwa kwa waandamanaji hao katika viunga vya Manes mkabala na jengo la bunge la Kremlin yamekuja siku mbili baada ya mamlaka ya usalama nchini Urusi kusema limewakamata baadhi ya wafuasi wa kundi ambalo lilishukiwa kupanga kutaka kuyalipua kwa mabomu majengo ya serikali. Kundi hilo lilitangazwa na mahakama ya Urusi wiki iliyopita kuwa ni la kigaidi. Kiongozi wake anaishi uhamishoni Vyacheslav Maltsev alitoa wito wa kufanyika kwa maandamano ili kumlazimisha Rais Vladimir Putin kuachia madaraka.
Kama sehemu ya utalii, utamaduni unaweza kuingiza pato kubwa kwa nchi endapo utaratibu mzuri wa uhifadhi wa kudumisha zitawekwa. Mkoani Arusha, kituo maalum cha utamaduni chini ya Chuo Kikuu cha Makumira kimeanzisha programu maalum ya kuonyesha na kufundisha tamaduni za Kitanzania kwa lengo la kukuza utalii wa aina hiyo, hasa kwa wageni wanaofika nchini kwa shughuli za kitalii. Idi Wesu anakuja na taarifa kamili.
Onesho maalum kwa wadau katika sekta ya utalii kuonesha nini kinafanyika katika kituo hiki cha kisasa ambacho kinataka kutumia jukwaa hili kutangaza utamaduni wa Tanzania, ngoma, vyakula na mfumo wa maisha wa jamii zinazopatikana hapa nchini.
Tunahifadhi na kuendeleza utamaduni. Imeonekana kwamba utamaduni kwa sasa unafifia, watu hawajui, hasa wa kizazi kipya hawajui mziki wa asili. Kwa katika senta yetu, kitu ambacho kingine tunafanya ni kwenda mashuleni kuwafanya wanafunzi waweze kupenda culture, mziki wa Kitanzania.
Kwa wadau katika utalii, hii ni fursa nyingine katika sekta hiyo, kwani kipindi kirefu utalii wa utamaduni lilikuwa hitaji ambalo kwa hapa Arusha hapakuwa na eneo lenye kujumuisha shughuli hii katika eneo moja.
Wanasema wameona kwamba kuna uhitaji wa kitu kwenye jamii na wakakileta. Sisi tunaamini kwamba hayo ndio matumizi ya vyuo vikuu kwenye jamii, kwamba ni lazima watatue changamoto za kijamii au walau watoe mwongozo.
Kwa wageni imekuwa ni kivutio kikubwa tofauti na vilivyozoeleka katika kanda ya kaskazini kuhusu utalii.
I really think that it's an important contribution to Tanzanian culture and exposing it to the outside world and letting people come here to learn more about what Tanzania is about, because it's not just about animals, it's not just about Kilimanjaro, it's not just about Zanzibar, it's about a very vibrant culture that has grown up over the centuries.
Nafikiri ni mchango muhimu kwa utamaduni wa Kitanzania na kuonesha kwa ulimwengu. Watu kuja hapa na kujifunza zaidi kuhusu Tanzania, tofauti na wanyama, mlima Kilimanjaro ama Zanzibar, bali pia kuhusu utamaduni adhimu uliokuwepo tangu karne na karne.
Tulikuwa tunajua sauti za nyimbo za Kigogo, sauti za nyimbo za Kisambaa, nyimbo za Wanyakyusa, na hatujui mahali pa kwenda tena kusikia nyimbo hizo zilizokuwepo. Kwa hiyo unaona kwamba hii inafurahisha moyo wangu sana, na nadhani wengi wameona kumbe Tanzania kuna utamaduni ambao unapaswa kukuzwa.
Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Wengo kwa muchilembe ilile. Wengo kwa.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaonya wapiganaji wa Gaza dhidi ya jaribio lolote la kuishambulia Israel baada ya kikundi cha Kiislamu cha Jihadi kuapa kulipa kisasi kutokana na kubomolewa kwa moja kwa moja kwa moja ya mahandaki yaliyokuwa yakitumika kufanya mashambulio dhidi ya Israel. Ben Mwangonda anakuja na taarifa kamili.
Israel na wapiganaji wa Kiislamu kutoka Gaza wamekuwa katika uhasama wa muda mrefu na kusababisha matukio ya mapigano kati ya pande hizo mbili. Hata hivyo, Netanyahu amesema Israel itajibu mapigo makali kwa mtu yeyote atakayejaribu kuishambulia nchi hiyo kwa njia yoyote ile.
Katika siku za karibuni bado kuna watu ambao wanacheza na dhana ya kuanzisha mapigano dhidi ya Israel. Tutawajibu kwa mapigo makali kwa mtu yeyote atakayejaribu kutushambulia kutoka upande wowote ule. Ni maana ya kundi lolote la kihalifu na mtu yeyote. Tunaona Hamas wanahusika kwa shambulio lolote linalotoka ndani ya Gaza dhidi yetu au shambulio lililopangwa Gaza dhidi yetu. Hamasi watawajibika.
Amesema Israel itakiwajibisha kikundi cha Hamas kwa shambulio lolote kutoka Gaza ambako kikundi hicho cha Kiislamu kinatawala. Naye mratibu wa shughuli za serikali ya Israel katika maeneo amekionya kikundi cha Islamic Jihad kutothubutu kuishambulia Israel.
Tunafahamu njama inayoandaliwa na kikundi cha Kipalestina cha wapiganaji wa Kiislamu wa Jihadi juu ya mpango wao dhidi ya Israel. Wanachezea moto kwa kuyaweka rehani maisha ya wakazi wa Gaza, kudhoofisha jitihada za Palestina za kuleta upatanishi na utulivu eneo zima la Mashariki ya Kati. Acha tuweke wazi, shambulio lolote la kikundi cha Islamic Jihad litakutana na shambulio kali zaidi kutoka Israel. Hili halitafanyika dhidi ya kikundi cha Islamic Jihad peke yake, bali pia kwa kundi la Hamas linalotawala Gaza. Tunaushauri uongozi wa kikundi cha Islamic Jihad nchini Syria kuchukua tahadhari na kudhibiti hali hiyo.
Kikundi cha Kiislamu cha Jihad kimeapa kulipiza kisasi baada ya handaki ambalo kikundi hicho kilichimba kutoka Gaza kuingia Israel kulipuliwa na majeshi ya Israel na kuua makumi ya wapiganaji wa kikundi hicho mwezi uliopita. Tukio hilo ni nadra kutokea katika mpaka huo wenye uhasama mkubwa ambako kumekuwa na ukimya tangu mwaka 2014 katika vita vya Israel na Hamas. Katika matukio mengi, wapiganaji wa Gaza wamekuwa wakitumia mahandaki hayo kuingia Israel wakati wa vita.
Hii ni Habari Wikendi, tuende kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Waongoza ndege wameomba masomo zaidi na kuongezewa kwa rada ili kuweza kuongoza vyema ndege zisilete madhara angani, kwani kwa kupata elimu na rada wataelewa zaidi nini ambacho kinaweza kutokea kabla ya tatizo hilo. Hayo yamesemwa leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya waongozaji na wasimamizi wa ndege duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 12, ambapo kwa hapa Tanzania wataalamu wahandisi wamekutana kujadiliana na kubadilishana uwezo wakiwa na wageni kutoka nje ya nchi ikiwemo nchi ya Uganda ili kuboresha zaidi utendaji kazi wao na kuepuka ajali za angani. Kaimu mkurugenzi wa TCAA naye amewataka wasimamie mitambo ili iweze kudumu.
Wahandisi hawa ili waweze kuhudumia miundombinu hii ni lazima wawe na mafunzo, na kulingana na shirika la kimataifa la usafiri wa anga duniani, viwango vya wahandisi hawa ni lazima waweze kuihudumia mitambo mbalimbali ambayo inakuwa ndio standard ama kigezo kikubwa cha usalama katika anga la kila nchi. Kuna vitu kama surveillance radar ambayo inamwezesha mwongoza ndege kuweza kuipanga ndege hii iwe umbali huu, iwe hivi, iwe hivi. Kama haipo na kama hakuna kitu kama hicho, mwongozaji ndege atakuwa katika wakati mgumu sana kuweza kuzipanga hizo ndege, na wakati mwingine hata chanzo cha ajali kinaweza kikawepo kwa sababu atakuwa anaihudumia ndege ambayo haioni.
Kwa hivyo kwa kutumia ile elimu walioipata wahakikishe mitambo yetu inakuwa salama, kwa sababu mitambo ikiwa salama, muongoza ndege atafanya kazi yake kwa usalama, na muongoza ndege akiongoza ndege kwa usalama, maana yake usafiri wa anga utakuwa salama katika anga yetu. Ndege nyingi zitakuja, wageni wengi watakuja, hata watalii watakuja, kwa sababu anga litaonekana kwa Tanzania, ukienda hakuna tatizo.
Wanajeshi wastaafu na wazee waliopigana vita vya pili vya dunia wa chama cha Tanzania Legion wameipongeza serikali kwa hatua zinazochukua na kufuatilia kwa karibu mafao yao ambayo hutolewa kila mwaka katika nchi ya Uingereza na Ujerumani. Wazee hao wameyasema hayo katika maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa wa Uingereza na Ujerumani waliopigana vita ya kwanza na ya pili ya dunia, shughuli iliyofanyika katika makaburi yaliyo karibu na barabara ya kwenda shule ya kuu ya uandishi wa habari tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam.
Sisi tulio bado uhai, tunaomba rais atuenzi na sisi atukumbuke kwamba na sisi kuna askari waliopigana vita kuu ya pili, nao wanataka mafao.
Kwa kweli niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kumwezesha rais wetu Magufuli, kazi anazozifanya mpaka sasa. Mimi kama ningekutana naye live ningemlilia machozi ya upendo. Kwa kweli nampenda sana huyu kiongozi na sina lolote la kuzungumza. Na kitu kingine namuomba tu afahamu kwamba sisi katika Tanzania Legion matatizo mengi ambayo yalikuwa yanatusibu yameisha, yamebakia matatizo ya kiuchumi na mambo mengine mengine madogo madogo.
Na mnaendelea kuangalia Habari Wikendi, na sasa ni wasaa wa Mshike Mshike Wikendi, na moja kwa moja tunajiunga na Patrick Nyembela.
Na
Ni mshike mshike viwanjani ambao unakujia katika weekend hii kwa furaha ya aina yake. Na bila kupoteza muda, kutoka na muda tuliokuwa nao, basi tuanze na taarifa inayohusiana na timu ya taifa ya Tanzania ambayo leo ilikuwa inakipiga kule nchini Benin na kupata sare ya ugenini katika mchezo ambao ulikuwa ni wa nguvu wa kujipima nguvu katika tarehe za kimataifa. Kama ambavyo umeweza kushuhudia, basi timu ya Benin ilikuwa ya kwanza kupata goli kwa njia ya penalty ambayo ilifungwa na nahodha wake Steven Senyo. Goli hilo lilionekana kulalamika kidogo. Lakini kipindi cha pili timu ya taifa ya Tanzania ilirudi kwa nguvu mpya, wakabadili mchezo na kuongeza mashambulizi yaliyozaa matunda baada ya Shiza Kichuya kupiga cross fupi iliyomaliziwa na Elias Maguri.
Wamewachezea nusu uwanja. Jaza tena, unacheza bego. Tanzania wanasawazisha. Tanzania wanasawazisha. Elias Maguri akiwa katika nafasi nzuri kabisa kuweza kuwapatia Watanzania bao la kusawazisha.
Elias Maguri anaitendea haki kwa kuumalizia ule mpira, kwamba alikosea mara ya kwanza lakini akaweza kujikumbusha, akaweza kuugusa. Unaona namna ambavyo ameweza kumalizia.
Well, goli hilo lililazimisha sare hiyo na timu ya taifa ya Tanzania itarejea nchini kuendelea na maandalizi kabla ya kwenda katika michuano ya CECAFA. Tukiachana hayo basi twende visiwani Zanzibar, ambapo timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, imeendelea kujinoa kwa ajili ya mashindano ya Challenge Cup yanayotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu nchini Kenya. Kocha wa timu hiyo Hemed Morocco amesema maandalizi yameendelea vyema licha ya baadhi ya wachezaji kuchelewa kujiunga na wenzao kuendelea na mazoezi.
Hali sio mbaya, sio mbaya, wachezaji wanajaribu kuwasili taratibu, hasa wale ambao wako mbali. Nafikiri tumeanza vizuri na wachezaji wanapokea mafunzo vizuri kwa hizi siku mitatu ambazo zipo. Kwa hivyo nafikiri tumeanzia pale pazuri tu. Tuna changamoto za kutokuwasili kwa wachezaji wa bara. I'm happy leo naona wachezaji kutoka Pemba wamewasili na tupo nao katika training, lakini wachezaji wachache sana ambao kutoka bara ambao wamewasili. Nafikiri kawasili Suleiman Kasim Selembe peke yake. Kwa hivyo wengine wote nafikiri kuna changamoto hiyo ambayo inatukabili.
Na vipi katika kikosi ambacho umekichagua, kuna mchezaji yote mpya ameingia ama kuna mwingine ambaye ametoka?
Kwa sasa hivi hamna, isipokuwa tumejaribu kumuingiza kuna mchezaji mmoja alikuwa yuko Spain katika academy moja, kwa nafikiri imekuwa ugumu wa kusafiri. Kwa hivyo nafikiri tumemuingiza Karie. Ni mchezaji mpya katika list ya mwanzo tumetaja ambaye atajumuika na kwenye kikosi wakati wote. Maandalizi mazuri, na kikubwa ambacho nitaendelea kukizungumzia ni kutokuwasili kwa wachezaji au kuwapata wachezaji kwa wakati mwafaka.
Naam, muangalia Hemed Morocco huyo akizungumzia maandalizi ya timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes kujiandaa na michuano ya Challenge. Na hapo ndio tutapoishia mshike mshike kwa siku ya leo. Niwarudishe kwake Rehema Salim kumalizia habari weekend.
Na basi baada ya kupata habari hizo za mshike mshike weekend, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo, karibu katika utabiri wa hali ya hewa na siku ya leo uko nami Mohamed Salim. Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia ikitarajiwa huku katika ukanda wa magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Kwa pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, jiji la Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja tunatarajia hali ya mvua nyepesi kwa usiku wa leo, huku maeneo mengine yote ya nchi yaliyosalia yakisalia kuwa makavu na hali ya bahari tukitarajia kwamba itakuwa shwari kabisa kwa pwani zote ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, huku tukitarajia hali ya mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Hivyo wakazi wa Dar es Salaam wanaweza kuanza kuchukua hatua stahiki na kuandaa miamvuli, kwa sababu siku ya kesho tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa kule katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua, huku tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Maeneo haya tunatarajia hali hiyo ya mvua tukaambatana na ngurumo za radi. Hali ya mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pia inatarajiwa kule magharibi mwa nchi yetu. Tunatarajia hali hiyo ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, ilhali tukitarajia hali ya ukavu kabisa katika maeneo ya katikati mwa nchi yetu, Singida, Dodoma pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro. Tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo ya ukavu na vipindi virefu vya jua pia inatarajiwa huku katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Tunatarajia hali hiyo ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Tunatarajia hali ya mvua nyepesi, wengi wakiita kama mvua za rasharasha katika maeneo ya pwani ya kusini na vipindi virefu vya jua. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa niliyokuletea. Utabiri huu ni mimi Mohamed Salim.
Naam, na basi taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni, na saa 2:30 tutawaletea mizani ya wiki.